Inafika saa 12 jioni, ikifika saa 1 usiku giza kijiji kizima. Watu wakiingia ndani, mheshimiwa mbunge, unategemea watafanya nini kama sio kutengeneza watoto? Sasa waanze kutengeneza watoto tangia saa 1 za jioni mpaka saa 12 giza linapoisha, wamepata watoto wangapi? Nikasema Mungu wangu, kumbe wananchi wetu wanazo hoja za kisayansi, wanaweza wakapanga uzazi kwa kuongezea umeme tu. Kazi za uchumi mpaka saa 4 au saa 5 usiku, kwa vyovyote vile nitakuwa nimechoka. Nikifika nyumbani mzazi mwenzangu akaniambia sogea huku, nitamwambia nimechoka. Uongo kweli jamani? Sasa kama nimesema nimechoka leo, kesho ndio kwenye shughuli tena nimechoka, kwa hiyo nitachelewa kutengeneza mtoto mwingine. Lakini kwa hiyo mheshimiwa diwani wa viti maalum, umeomba umeme eneo ambalo watu wako wanafanya biashara. Mimi hilo nalichukua, kabla hata sijaapa nitaongea na wanaotoa umeme huo ili wao waliweke kwenye mipango yao. Kwa nini stendi kama Nyamisisi ambako mabasi yanateremsha abiria mpaka saa 3, saa 4 usiku, saa 7 wakose umeme? Wao wana dhambi gani? Kwa nini eneo la senta kama hii ya Kiabakari watu wasiwekewe umeme wafanye biashara mpaka hata saa 5, saa 6? Mheshimiwa Magufuli amekuwa rais mwaka 2015 mwishoni, amekuta mkoa wa Mara tuna hospitali inaitwa Kwangwa. Ujenzi wake ulianza mwaka 1971. Mwalimu Nyerere, mwasisi wa taifa hili, mwana wa Butiama, hakuikamilisha mpaka na staafu mwaka 85. Akafuata Mzee Mwinyi, hakuikamilisha miaka yake, ndani ya miaka yake 10. Akaja Mzee Mkapa marehemu, hakuikamilisha ndani ya miaka yake 10. Akaja Mheshimiwa Kikwete, hakuikamilisha ndani ya miaka yake 10. Lakini ndani ya miaka 5 ya Mheshimiwa Magufuli hospitali ya Kwangwa imekamilika. Magufuli oye! Leo watu wa mkoa wa Mara hatutahitaji kupanda mabasi kwenda Bugando, Dar es Salaam kwa maradhi ambayo matibabu yake yatatolewa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa. Mtu wa namna hii aliyejali afya ya Watanzania lazima tumwenzi, tumpepee, tumchumu kama majina ya mwenezi wetu. Ndani ya miaka 50 naye iliyopita tangu tupate uhuru, hatukuwahi kujenga hospitali za wilaya mpya. Hospitali ni zile tulizorithi kutoka ukoloni, nyingi zilikuwa za madhehebu ya dini. Ndani ya miaka 5 mzee huyu ameweza kutujengea hospitali za wilaya 67 na vituo vya afya zaidi ya 300 katika miaka 5 tu. Miundombinu hiyo ya lami, kuna watu wanasiasa wanapita wanasema haina maana. Jamani, ni kweli lami haina maana? Mlivyojengewa hii lami hapa, simeona mara moja watu wanaanza kujenga majumba ya maana kando kando ya barabara, sio? Viwanja vyenu, kama ulikuwa na kaeneo unataka kuuza, thamani ya eneo lile inapanda. Kama ulikuwa unapangisha nyumba, hakukuwa na barabara, leo kuna barabara, bei ya kupangisha nyumba yako pia itakuwa juu. Alafu mtu anasema miundombinu haina maana. Na wengine wanaosema miundombinu haina maana ni hao hao wanapita kwenye miundombinu hiyo mpaka wameenda hadi wengine kutafuta pa kulala Mwitongo. Anapita kwenye lami hiyo hiyo, baadaye anawaambia lami haina maana, wananchi nao wanashangilia. Hivi hiyo ni sawa? Harakati zetu tumepita Matongo, watu wa Matongo wakasema wanataka wawekee barabara ya lami. Nikawauliza, Matongo mnataka barabara ya lami, mbona sijaona gari hata moja ikikatiza huku? Wakaniambia maneno yaliyoniingia kichwani na mimi nilikubaliana nao. Wakasema hivi, sisi Matongo tunazalisha chakula mnachonunua huko Butiama na Mwanza na Kiabakari na Bunda. Chakula kingi kinatoka Matongo na Mirwa.
Kukiwa na barabara za lami, utaratibu wa magari yanakuja huku yanakaa njiani yanakwama, utaondoka. Hivyo tutafanya biashara haraka na kurudi kuendelea na shughuli za kilimo. Hao ni wananchi wa kawaida kabisa wa Matongo. Lakini wengine wakaninong'oneza kwa Kizanaki. Unajua wengi kwa wanaongea Kizanaki. Anasema hata kama ningabere na Kitungo Musoma ndayara wangu wangu ndakiora kabla mkalwana gari kumenya. Sasa umewahi Kitungo alafu gari linakwama barabarani, utarudi saa ngapi? Hey,